Kama utapata mgonjwa akipata malaria anatibiwa, anapona kwa dawa ambayo inahusika. Kama mbu akija akitua kwenye chandarua kilichotiwa dawa anakufa. Na kama alivyotuambia daktari kwamba kumbe akishashiba mbu anakwenda kukaa kwenye ukuta. Sasa akienda kukaa kwenye ukuta nako anakufa. Kwa hiyo hizi interventions hizi zina mkienda sasa mkawaua kule wanakotagia kule viluilui walipo pale mkawaua, itakuwa hapo ule mchezo umeisha. Kwa jitihada hizo ndizo ambazo zimekuwa hasa kubwa, hizo four interventions ndio zimekuwa kubwa. Sasa lakini wakati ule imekuwa jitihada zote hizo zilikuwa ziko kwenye context ya malaria control. Yani dhana ya lugha wakati huo inazungumzwa, let's control malaria, let's control malaria. Na ile four interventions for malaria control. Sasa jopo hili discussion ilianzia 2016. Baadaye tukakubaliana kwamba tulianzishe, na mimi nilishiriki kwenye ile na kina Gates na kina Ray Chambers na wengineo. Sasa 2017 ndio ile End Malaria Council ile ya global ile ikaanzishwa. Kaanza na mimi nimekuwa mjumbe toka wakati huo mpaka sasa. Hapa sasa tukawa na dhana nyingine kwamba sasa tutoke kwenye control twende kwenye elimination. Maana tusizungumzie kudhibiti, kudhibiti, kudhibiti. Sasa kutokomeza. Twende kwenye kutokomeza. Na katika ile ya kutokomeza ile global, tukawa tunashawishi nchi nazo zianzishe ndani ya nchi mabaraza ya kutokomeza malaria. Ni ushauri. Nakumbuka wale Eswatini kule Swaziland walipozindua, mfalme wa Swaziland alinialika, nilikwenda kwenye kushuhudia uzinduzi wao na nilikuwa mmoja wa wazungumzaji. Kwa sasa tusiwe tu tunadhibiti kama wale kwenye migogoro ile tunasema kuna conflict management and resolution. Msiwe kazi yenu ni kufanya kazi ya ku manage conflict tu. You have to move from management to resolution. Mresolve ile conflict. Na kwa hapa dhana kubwa ni kwamba sio tu tufanye kazi ya kudhibiti. Sisi sasa tuende tunadhibiti mpaka kwenda kutokomeza. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameunda hilo baraza, na kama lilivyo lile letu sisi lina mchanganyiko wa private sector, watu wa public sector, na hapa limeundwa baraza linalofanya watu kwenye private sector. Wako viongozi wetu, watu wa Mungu wamo kwenye huo, viongozi wa roho wako tatu. Yuko Mufti, yuko na Askofu Shoo, Waluteli wa Katoliki na Waislamu wapo kwenye hiyo, wako mawaziri kutoka serikalini na wako watoka kwenye private sector, wafanya biashara wako kwenye hiyo. Hilo ndio baraza hilo. Sasa watakapokaa kuzungumzia namna ya kupata rasilimali, maana haya yote yanajulikana yanayotakiwa kufanyika, lakini swala kubwa ni rasilimali. Na ukitegemea serikali peke yake yenye majukumu mengi, inawezekana kabisa serikali isiweze kutosheleza mahitaji yote yanayotakiwa, yanayotegemewa kwa ajili ya kutokomeza malaria. Lakini wakikaa sasa pamoja, wa baraza hili litafikiria yale ambayo serikali imefanya na kile kilichopoelea, wanaweza kutumia maarifa yao juu ya namna ya kujazia pale ambapo serikali imekuwa. Kwa hiyo hiyo ndio baraza hili lina watu mashuhuri, watu wazuri, watu ambao wana kwa Kiingereza track record, yani wanayo historia ya kufanya mambo mazuri, kama wameyaweza kwenye maeneo yao, kwa vyovyote vile watahaya mengine nayo watatumia maarifa yale na uzoefu ule ule. Kama leo Sheikh Abubakar bin Zuberi amekuwa mufti, ametoka mbali mpaka kufika hapo.
Mkubwa wetu sisi Waislamu wote pale. Kama Askofu Gervas hapa Nyaisonga, ametoka kuwa padri, askofu, askofu mkuu, na sasa ndio rais wa TEC, wa baraza la maaskofu, ndio mwenyekiti wao, ndio rais wao. Hawa ni watu ambao wana track record. Kwa hiyo muone kwamba how serious rais amelikusudia ili baraza lifanye kazi. Sio kitu chepesi hivi. Ukiwachukua wale walioko pale ni watu wana track record, wana sifa, wana historia na rekodi ya kufanya mambo mazuri.